Sogea hapa. Nimesema chakula kisitoke ndani bila mimi kuwepo au kutoa amri. We kama nani? We ndo malikia?
Hapana.
We ndo chifu?
Hapana.
We ndo chifu nakuuliza? We ndo chifu bwana, nakosa akili.
Nderuwa rubye rubembengo, nderuwa rubyembengo, nderuwa rube rubembengo, nderuwa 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 rubembengo.
Naona unajiandaandaa kwenda shambani kaka.
Lazima nijiandae, si unajua na huu msimu wa mvua huu. Lazima nijiandae vizuri ili nije ni kafanye usafi shambani kule ili nije nivune vizuri mahindi yangu yani.
Basi sawa kaka, mimi kuna jambo moja lilonileta hapa kwako.
Jambo gani tena?
Ni kuhusiana na ile himaya yetu. Kiukweli ile himaya Malkia anaitawala kwa sasa anatunyanyasa sana. Mara ya mwisho nimeshuhudia alimpiga Boka kofi.
Kumpiga kofi?
Ndiyo kaka.
Ama kweli nimeamini kunguru wa mapolini afugiki mjini.
Una maana gani kaka kusema hivyo?
Namaanisha kwamba hiyo familia ina laana.
Ina laana kaka?
Ndiyo, nakwambia ina laana ile familia. Maana nakumbuka kama 2006 hivi 2007 Mzee Abdara aliwahi kunisimulia kuwa mfalume alienda alimtoa mwanae kafara.
Kaka.
Na kisha akaenda kumficha kule mapangoni. Pamoja na hilo sasa, inasadikika kuwa mfalume ana sanduku ambalo lina mizimu, sijui majini, na ndio linalompa kiburi na kuweza kutuzungusha sote hapa kijijini.
Kaka, nimekumbuka. Kuna box alishai kutulizia Malkia. Kwa kaka, kumbe naona unajua kila kitu hapa.
Nilikuwa najua, ila nilishindwa kwa domotenga. Ulitaka ushuzi unitoke? Ile familia naijua vizuri.
Basi sawa kaka. Lakini kaka, mimi na mpango wa kumsaidia binti mfalme.
Kumsaidia?
Ndiyo.
Wewe una nguvu gani za kumsaidia yule?
Kaka, mimi nitapambana kwa jinsi ninavyoweza ili niweze kumsaidia binti mfalme.
Angalia usije ukauoga moto.
Hapana kaka, niamini, mimi naweza nikamsaidia binti mfalme.
Anashindwa kukubaliana na wewe kwa sababu ile familia ni nzito sana.
Kaka, wewe kuwa na imani, mimi nitaweza kwa sababu kila kitu anachomfanyia binti mfalme malkia wetu na kifahamu vizuri sana. Kwa hiyo nina uwezo wa kuweza kumsaidia binti mfalme.
Nashindwa kukubaliana na wewe kwa sababu ile ya familia ni hatari sana.
Kaka, wewe kuwa na imani na mimi. Mimi naweza kumsaidia.
Ila kwa kuwa umejitoa kwa moyo mmoja, basi sina pingamizi na wewe. Ila litakalokukuta usishindwe kuniambia, mimi kakako.
Basi sawa kaka, wacha mimi nikuache hapo, jiandae kwenda shambani. Vipi wifi yuko wapi?
Awifi kaenda kuchimba miogo. Si unajua mwenzio unavyopenda kula miogo.
Ah, sawa kaka.
Basi sana, mimi ngoja niweke shambani.
Ai.
Asante, asante, umeniokoa. Nakushukuru sana binti yangu.
Kwani wewe nani?
Mimi naitwa Liamba la Mbosi, Muti ya Mboka, ling'ang'a lingo ling'ang'a la bosi la pling'ang'wa huta.
Naam, kwenye box umefuata nini?
Nimekaa humu kwa muda mrefu sana, nimeteswa, ni mateso ndugu yangu, lakini kulishika boksi hili ni kama uzima wangu umerudi tena. Nisaidie, nisaidie, nisaidie tafadhali. Usinitupe, usinitupe, naomba unisaidie. Sina nia mbaya na wewe, na mimi ni msaada kwako. Usinitupe tafadhali, nitakusaidia, ila unisaidie na mimi, nisaidie.
Mimi nitakusaidiaje sasa?
Nakuomba tafadhali unisaidie. Inatakiwa ukanitupe kwenye sehemu yoyote niliyokuambia kwamba mto, ziwa, bwawa au hata baharini, ili nipate uzima. Ukifika pale, ukifungua mimi nitatoka. Nikitoka utakuwa umenisaidia, nitakuwa nimepata uhai tena duniani.
Sawa, mimi nitakusaidia.
Naomba uende saizi, fanya haraka. Nenda, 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 nenda.
Sawa.
Mganga Kazoko.
Na
Na huku unafika?
Na nilikuwa nakuja kwako.
Sawa, hata mimi huu mguu ulikuwa wa kwako, maana yule binti anazidi kunisumbua kila siku. Ndio kama hivyo anazidi kuja kila siku pale kunisumbua. Sasa sijui hapo unanisaidiaje.
Sasa sikiliza nikwambie. Yule mfuasi wako alikuwa akifanya usafi kwenye banda, kisha akaliokota lile box. Usiogope, sawa?
Sawa.
Sasa sikiliza, lile boksi limeweza kumuomba sana alipeleke katika mto Ruvuma, kisha akifika huko alifungue.
Sasa mganga akishaenda kulifungua mimi ile HIMAYA Ya NDELE si nitaikosa?
Na ndio maana nimekuwahi wewe ili tukamuwahi kabla hajafungua lile boksi, sawa?
Kwa hapo tunafanyaje sasa ili kusudi tumuwahi huko aliko?
Dada, akisha alifungua lile boksi, ufalme wako utakuwa kwenye shida.
Kwenye shida?
Ndiyo.
Mbona mimi nitumia gharama kubwa sana kuwekeza kwako ili kusudi unisaidie nipate ile HIMAYA Ya NDELE. Sasa inakuwaje?
Sasa nakupa msaada, sawa? Naomba sasa hivi tumuwahi kabla hajafungua lile boksi.
Asante sana binti, asante sana binti, umerudisha uhai wangu. Ondoka binti, ondoka. Asante.
Basi sawa, twende. Mimi naona tufanye haraka, yaani kwa chochote kile tu niko tayari.
Tuondoke, lakini subiri, tukienda kwa miguu tutachelewa. Sawa, tuondoke kwa uchawi.
Aya, sawa.
Twende kwa uchawi. Tumechelewa.
Sasa tumechelewaje mganga, na kati umeniambia kwamba alikuwepo hapa? Sasa mbona hayupo?
Kaisha fungua box na mpaka sasa nadhani ameshaondoka.
Kwa hiyo kwa sasa hivi atakuwepo wapi?
Sasa hilo sio swala la kuniuliza mimi. Cha msingi twende kilingeni nikakupe uchawi ili kusudi ukapambane na huyo mfuasi wako. Sawa?
Sasa mganga, huo uchawi ni uchawi gani? Bwana mimi mambo ya uchawi uchawi siyawezi kabisa, yaani na mimi ndo niwe nayuka yeyu.
Mama, nimekuambia twende kilingeni nikupatie jini ukapambane na mfuasi wako. Sawa? Wewe uko kwenye hatari, ufalume wako uko kwenye shida. Sijui kama umenielewa.
Sawa mganga, lakini kwa sasa hivi nilipofikia maji yamenifika shingoni. Naomba twende sasa hivi ukanikabidhi ilo jini au huo uchawi. Naomba twende.
Sasa kama nilivyoweza kukwambia, nimekuambia ukija hapa na kukabidhi uchawi na kufunga kiunoni ili kusudi ukapambane na huyo mfuasi wako. Sawa?
Sawa mganga, fanya kunipatia mimi niende.
Ni hatari. Mfuasi wako ameshakuwa na nguvu sana na nakusaidia. Asendarambuye nzoka rutunkumika, ndarambuye nzoka rutunkumika, asendarambuye nzoka rutunkumika, ndarambuye nzoka rutunkumika. Usiogope hata kidogo. Ndarambuye nzoka rutunkumika. Haya, kamata.
Lakini mganga, mimi naogopa.
Wewe shika, usiogope. Huko kwa mganga Kazoko, usiwe na shida. Sawa? Kamata.
Mimi mganga naogopa lakini.
Wewe kamata. Shika. Ndarambuye nzoka rutunkumika, ndarambuye nzoka rutunkumika. Sasa nisikilize, unatakiwa ujifunge kiunoni, sawa? Alafu hili jini lina masharti, inatakiwa uwe unawasha udi nyumbani kwako na ubani, sawa? Haitakiwi moshi wowote mkali kwenye hili jini, sawa? Sasa nenda kafanye nilivyokuambia, usijaribu kukosea hata kidogo, litakuzuru.
Sawa. Sawa.
Baada ya masharti ya hili, nitakuamuru ujifunge hili jini kiunoni, sawa? Halafu mimi nitaweka pembe chini, kisha jini hilo litakuingia mwilini mwako na ndio itakalo kuongoza kumfuasi wako, sawa? Sasa jifunge. Sendarambuye nzoka rutunkumika, ndarambuye nzoka rutunkumika. Oshore bana ncherine, oshore bana ncherine, asendarambuye nzoka rutunkumika, esagamagamba mapembeni, esagamagamba mapembeni, esagamagamba mapembeni, esagamagamba mapembeni. Ucho mwana kubembeleza mosi okutahemu okutahemu tahamu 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 asesagamagamba mapembeni, esagamagamba mapembeni, esagamagamba mapembeni, esagamagamba. Hey! Hey! Ti!
Hajambo.
Safi blaza. Sasa kuja kijijini kwenu hapa namuulizia mzee mmoja anaitwa Manyangala Seba.
Manyangala Seba?
Ndio.
Yule mzee ni mchawi.
Huyu mzee ni mchawi mchawi sasa kama unavyomjua, lakini yule babu yangu mimi. Blaza. Licha ya uchawi wake, mi yule ni babu yangu namtafuta. Yaani nimetoka mjini, huwezi kuamini sasa hivi ndo nimefika kijijini. Sina ndugu, sina rafiki yoyote. Yule mzee ndo nayemtafuta.
Kwanza wewe mtoto wa kiume unatembeaje na kioo?
Ah, blaza, hiki sio kioo, ni simu blaza.
Simu?
Ndio. Hii ni simu.
Ndio nini?
Kama unavyoiona ni simu ya najua blaza hizi hujazoea. Hii ni simu ya touch simu.
Hivi?
Yeah.
Sawa. Siku moja na mimi nataka nije niende mjini.
Ah, blaza, kuja mjini sio issue. Issue ni kwamba umejipanga.
Kwani kwenda mjini mpaka ujipange?
Kwa kawaida blaza, kule mjini inabidi uwe umejipanga kwa sababu kwa maisha tunayoishi sisi ni tofauti kabisa na maisha wanaishi watu kijijini. Maana kila kitu kule tunagharamikia.
Malkia amekuja tena hapa. Amani.
Itawali. Wewe, naomba utupishe kidogo.
Kwani kuna nini?
Hayakuhusu. We kama nani au hujui mimi ni nani katika himaya? Naomba utoke mara moja. Neema nimemkuta?
Amna.
Kaelekea wapi?
Mtoni.
Mtoni eh? Sasa naacha maagizo. Ndani ya masaa 22. Yaani ninavyoongea kuanzia sasa mpaka kesho. Boksi leo limesharudi katika himayani. Kuna himaya yangu. Umenielewa? Sio ajichekesha chekesha hapo. Sawa?
Nimekuelewa.
La si hivyo, wewe familia yako yote nitawaua. Umenielewa? Nitafanya nini? Hebu mimi usiniangalie huko na hilo lisura lako. Ninachokiongea na kimaanisha. Akirudi hakikisha amemwambia. Umenielewa? Mpuzi.
Kaka, kumbe na ulikuwa umetoka?
Nilikuwa nimeenda kuchimba magimbi.
Sawa kaka.
Afadhali umefika. Maana nilikuwa nakuwaza sana wewe.
Kuna nini tena kaka?
Malkia alikuja hapa na amedai kuwa baada ya masaa 12 wewe umesharudisha box lake. Na mara ya kwanza nilikuonya, ukutaka kusikia. Nilikwambia angalia usije ukauoga moto. Sasa ametufika shingoni. Na amesema atatuteketeza sote kwenye familia yetu.
Kaka, labda nikuondoe hofu. Hakuna mtu wa kufa, wote tutakuwa wazima, na hilo boksi sitoweza kumrudishia. Kwanza na habari njema kaka.
Habari gani?
Kuhusiana na boksi.
Boksi? Imekuwaje tena?
Lile boksi unalolitafuta wewe mimi nishalipata, ndio maana amekufuata wewe hapa.
Hivi unajikubali nini wewe? Unataka tufe? Rudisha boksi la watu.
Kaka, sirudishi na hakuna mtu atakaye kufa.
Wewe tutaonana wabaya. Mimi sitaki kufa. Umesikia?
Kaka, nimekwambia, amini, hakuna mtu atakaye kufa. Kwanza unanichelewesha, acha nielekee kwa mtabibu.
Kiburi chako kitakuponza.